Jina naitwa Bakari Hatibu, mratibu wa matukio kutoka Peak Time Media, na leo tumekuja mbele yenu kuwatambulishia jambo letu jipya kama ambavyo tumekuwa tukifanya hivyo mara kadhaa. Na leo tunaleta kwenu kitu kinaitwa Peak Time Label. Hii itakuwa ni lebo rasmi kabisa ya mziki na masuala mbalimbali ya burudani, kwa maana itakuwa ikisimamia, kuratibu na kuongoza shughuli mbalimbali za kiburudani, lakini hasa zikijilenga kwa sasa kwenye mziki. Na tumeanzia kwenye mziki wa singeli, hii ikiwa imechagizwa sana na kile ambacho tumeki-experience kwenye harakati zetu za uandaaji wa mapambano mbalimbali ya ngumi. Kwa kuanzia leo nitamtambulisha kwenu hapa Bibi Mwajuma Chaupepo, ambaye amekuwa ni mwanamuziki maarufu upande wa taarabu na ameonyesha nia ya kuhamia kwenye upande huo mwingine, na ndio maana unaona mbele yenu hapa kuna sura nyingine ambazo ni kubwa kwenye mziki wa singeli, wamekuja kumsupport.
Mbele yenu ni Mwajuma Chaupepo kwa jina la sanaa, lakini kwa majina yangu kamili Mwajuma Athumani Kingongo. Ila AK yangu ni Mwajuma Chaupepo ambao naitumia katika kazi zangu za sanaa. Hapo awali nilikuwa katika bendi mbalimbali za taarabu, kwa maana nilikuwa msanii wa taarabu. Naweza nikasema bado nitakuwa ni msanii wa taarabu kwa sababu kipaji hakifi na hakiondoki. Lakini kwa sasa nimehama kidogo na kuhamia upande wa pili wa singeli. Na EP yangu ambayo nitaiachia ndani ya wiki hii ambayo itakuwa na nyimbo 6 ama 7. Lakini katika EP hiyo kuna wasanii mbalimbali wa singeli ambao tayari wameshakuwa maarufu na wameshakuwa wako juu, ambao pia wamenipa support kwa maana nimewashirikisha katika hizo nyimbo. Kwa hiyo tujiandae kwa hilo, ndani ya wiki hii tutapata kitu kizuri, na basi kwa watu wengine watajua kwa nini ni Chaupepo. Nyimbo ya kwanza ni Ndoa, ambayo hiyo nyimbo nimeimba mimi mwenyewe. Nimeimba mimi kama mimi, Chaupepo, mtu na upepo wangu mjini. Lakini nyimbo ya pili basi ni Ndara, na Ndara pia nimeimba mimi mwenyewe, Chaupepo. Lakini nyimbo ya tatu itakuwa ni Hatufanani. Hatufanani nimemshirikisha Seneta ambayo tunamjua ama tunamsikia. Kwa kuwa ndo kwanza nimeingia kwenye lebo na ndo nimekuja na nasema nakuja kwa kasi zaidi. Kwanza tunzo, yani lazima nitachukua kwa sababu sijaona msanii wa kike wa singeli ambaye atakayeniteteresha mimi. Kwa maana sijaona. Kwa maana nimejipanga vizuri na lebo yangu imejipanga vizuri, viongozi wote wamejipanga vizuri. Kwa hiyo tutafika. Na hata huko kimataifa pia tutafika, kwa sababu kazi nzuri itakufanya wewe ufike huko ambako walifika wale wengine. Kwa njia Chaupepo unapita. Sasa naenda kutimua vumbi, sijui takataka gani, sijui nini huko mbele ambazo wao walizisahau kuzitoa. Mimi naenda kutoa. Mimi nawaambia kwamba mimi ni Chaupepo. Mimi ni Chaupepo. Tusimame hapo tu kwamba mimi ni Chaupepo. Alafu kazi ndio itasema kwamba kuna nani, kuna nani, kuna nani. Lakini mimi nakuja kama Chaupepo, mtu na upepo wangu mjini. Leo ndio leo, hayawi yamekuwa, naozesha mwanangu kakua, wapambe mtajijua, jamani jicho langu linaniinua. Nasema kula ushibe mwanangu, kazi yako ngumu. Kula ushibe mwanangu, kazi yako ngumu. Mume ataka malezi, sio mambo ya kiuni. Kula ushibe, kazi yako ngumu.